Life Fitness.
Sifanyi kwa matakwa ya bondia wa mtu wa timu nyingine. Mimi nafanya kwa jinsi nimepangiwa program gani, na ili niweze kufika ninapopataka lazima upangie program na team management yako. Kwa hiyo makocha wangu pamoja na wakishirikiana na management yangu watajua mimi nacheza na nani, nitamwacha nani. Kwa hiyo mimi mtu anitaji tu kwamba mimi sio nataka ndoa. Mimi nataka nipigane. Kwa hiyo kwa sababu nataka nipigane na mimi ndio bingwa wao, siwezi kuforce. Yaani mimi simforce mtu, mimi sasa hivi ndio bingwa. Kwa kama ndio bingwa, mimi unakuja kwa unyenyekevu kwangu na utataka hela ninayotaka mimi. Ndio maana ya kukua. Mimi sasa hivi nimeingia kwenye professional naijua. Kwa hiyo nifikie malengo yangu ni kusikiliza uongozi wangu hapa, makocha wangu chini ya management yangu iko poa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi ndo nimekuja kuhamasisha heavyweight iwepo. Kwa hiyo watoke magetoni, tupigane, usiseme unamtaka Swanga wakati ufanye mazoezi. Kwa hiyo kinachomfanya mtu akae afitimize ndoto zake au apigane au promoter amtake ni mazoezi na kufuata program za makocha. Hivi vitu vingine ni mbwembwe tu, mdomo mwingi, wanamtaka Swanga, namtaka Swanga. Mimi utanitaka ndio. Lakini umefanya mazoezi. Kwa hiyo mimi niko chini ya watu, nafanya kazi kulingana na watu wanavyotaka nifanye. Kwa hiyo mimi binafsi nawasikiliza wao watasema nini, mimi nafanya. Kiukweli nilikuwa natamani sana miaka mingi nicheze hii professional. Huyo Ashrafu nishampa sparring, Awaz Tamimu nishampa sparring, sijui Cheka nimewapa sparring, si Maugo huyu nimempa sparring, nani marehemu nani yule Mashari. Mimi nimewapa sparring wale na Nyembela huyo anajua. Kwa hiyo mimi nimeamua kuingia kwenye professional, niwavuruge kwanza, nihamasishe hii professional. Hii ngumi ya kulipwa ili iweze mapromota waiangalie waichukue. Kwa hiyo nimekuja, mimi siogopi, sichagui bondia yoyote. Ila njoo ukiwa chini yangu, wewe promoter wako anataka hela ninayotaka mimi. Na kama promoter ueleweki, wewe usije kambini. Nitakuacha mlangoni uendelee na mambo mengine. Kwa sababu wewe unakuja hapa kama ueleweki promoter, unataka kuzimazima watu hela, sijui mara hizi kona kona nyingi. Mimi sifanyi kazi. Mimi ni mwajiliwa wa jeshi, nikikaa na kula mshahara wa jeshi. Nikisema nisipigane, izoke napigana kazi hobby tu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi nafundishwa hiyo discipline ya jeshi na nimeleta kwenye ngumi, watu waifuate ili tupigane ngumi. Na nampelekea mkanda huu ndo kama zawadi. Pili nimshukuru Afande Miala. Afande Miala mimi nimefanyia mazoezi, nimeanza mazoezi kwa wakati namwandaa Kidunda. Kwa hiyo naye ana sifa zake, nilianza kufanya physical kule kule. Kwa hiyo nimekuja huku kama kwa hali kumalizia. Kwa hiyo mashindano haya nimeanza moja kwa nimeanzia Msata chini ya makocha wangu hapo. Kwa hiyo mimi binafsi ninawashukuru hao watu kwa sababu ya kitu ambacho wamenifanyia. Nisipowashukuru ni tatizo. Na haya yote kabisa, mimi nimshukuru mama yangu aisee. Mama yangu amenipa ujasiri mkubwa sana. Mambo yanaendelea, lakini mbali na yote sifa za kipekee ni mke wangu amevumilia kipindi chote niko kambini mpaka sasa hivi nampelekea mzawadi ya mkanda nyumbani. Kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Nimekuwa mpya na nataka sasa nimwambie mkuu wa majeshi kwa kitu kimoja tu. Akitaka kupokea upokee, nitaupokea, nitampelekea. Wakitaka
Mtatuzi. Pambano hili ni kati ya bondia Hassan Mwakinyo na bondia kutoka nchini Ghana ambaye anaitwa Patrick Allotey. Bana, mapambano ya utangulizi yamechezwa vizuri sana. Mabondia na mashabiki wameenjoy kwa kupata burudani ngumi. Kukuwa na fight kali sana kama vile Haruna Swaga ambaye alikutana na Ashraf Suleiman. Bana, pambano ambalo limevuta hisia nzuri za mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi. Pambano kali sana, jongo jongo, bana, kazi kazi na fight nyingine nyingi tu nzuri, lakini pambano ambalo ni main card kati ya Patrick Allotey na Hassan Mwakinyo limeshindikana kufanyika. Sisi UKC TV tumejaribu kuudadisi kutafuta viongozi wa kamishna waweze kutufafanulia na kutueleza kilichofanya pambano hili lisifanyike ni nini. Tumeshindwa kuwaona kutokana na kwamba kuwa bize, kutokana na utata wa hii fight kushindwa kufanyika usiku huu wa leo. Bana, pambano hili inaitwa Mtata Mtatuzi. Pambano hili lilikuwa lina utata tangu linaanza kutangazwa, limeleta utata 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 mpaka limeisha na utata. Yaani utata si mchezo. Pengine mimi nahisi hili jina Utata Mtatuzi ndio limeleta matatizo yote ile kusababisha utata kuwa mwingi. Bana, yangu ni hayo machache nikiripoti kutoka hapa Warehouse Masaki. Dragon Kaizun, UKC TV. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.